Zaidi ya mwezi mmoja sasa, familia moja huko Kisii inamtafuta mtoto wao wa mwaka mmoja aliyeibiwa. Mtoto huyo aliibiwa kutoka nyumbani kwao katika kijiji cha Ritumbe, polisi wakisema wanamtafuta mwanamke anayedaiwa kumuiba mtoto huyo.
Ni katika kijiji cha Ritumbe maeneo ya Nyangusu kaunti ya Kisii ambapo huzuni usio kifani umetanda katika boma la Geoffrey Okong'o. Hapa ni nyumbani kwa mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja unusu aliyeibwa kutoka chumba chao cha kulala yapata mwezi mmoja uliopita. Kwa wazazi hawa wa Methodius Marucha wamesalia kwenye njia panda.
Mara ya kwanza mtoto huyu kijana alikuja akaangalia mtoto, akafungua nyumba, akapata mtoto kwa nyumba. Mara ya pili wakati alikuja akapata mtoto hayuko.
Nakusihi unirudishie mtoto wangu. Mtoto wangu Methodius Marucha mwana.
Mtoto alipotea tu kuamini. Tukaanza kufanya uchunguzi na kutafuta.
Mnamo tarehe 17 mwezi uliopita, mama mmoja alionekana akiabiri gari katika steni ya magari eneo la Magena na mtoto ambaye anashukiwa kuwa wa Moraa akilia. Ni jambo ambalo lilisababisha dereva wa gari hilo kufululiza hadi stesheni ya polisi ya Itumbe. Hata hivyo, kwa mujibu wa ripoti, hakuna rekodi yake iliyonakiliwa kwani aliachiliwa muda mfupi baadaye.
Nilipepa mama na mtoto. Hiyo mtoto alikuwa analia sana. Alilia kutoka Magena mpaka Itumbe akilia.
Kupotea kwa mtoto huyo kukisababisha maandamano katika kijiji hiki kutafuta majibu. Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Francis Kooli amesema kwamba uchunguzi wa kina tayari umeanzishwa. Kufuatia kutoweka kwa mtoto Methodius kwa njia isiyoeleweka, wanakijiji hapa sasa wanazidi kutoa wito kwa idara ya usalama kuchukua hatua kali dhidi ya maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Itumbe kwa kuachilia mshukiwa bila kuchukua hata stakabadhi zake. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Bobasi, kaunti ya Kisii.